Zamani walilia. Siku hizi full kucheza viduku mbele ya wakwe zao. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mabiharusi wa zamani siku ya kuolewa walilia na kutoa machozi na ndoa zao zilidumu. Utasikia, nakupenda, nakupenda sana. Lo, hawa wa siku hizi ni full kujimwaga na ndoa zao hazioni giza mbili. Waha wanasema, ugatamba chane ugahena. Yaani ngome kivuma sana hupasuka. Nini kiliwaliza wahenga na kipi kinawafurahisha ma.com? Twende pamoja katika kujadili maswali haya 10. Halafu mwishoni tugonge cheers kama maharusi wanaotumia gari la kifahari aina ya Lamborghini siku ya ndoa yao na kudandia daladala za Mbagala rangi 3 kwenda kazini. Da bwana, kuna vituko. Swali la kwanza. Ni kwa sababu pengine zamani mwanamke alitumika kama chombo ya uzalishaji mali na watoto. Zamani mwanaume alioa wake wengi na kisha kuwagawia mashamba walime. Yeye ale halafu akishiba awazalishe. Matunzo ya watoto ilikuwa ni jukumu la mama. Mama alizaa mpaka watoto 15. Imagine, kulisha watoto 15 na mme juu. Hapo hata kama ni wewe lazima ulie, walai nakwambia. Mwanaume mwenye mke mmoja aliitwa unoka, yani mzembe. Leo mwanaume asiye na mchepuko anaitwa mjinga. Ujinga hauui ila unatesa sana. Siku hizi ni 50 kwa 50 bwana. Mama akifagia nyumba, baba unapika. Akiogesha watoto, baba unafua nguo. Hiki ndicho kizungumkuti cha haki sawa. Wanawake wanapigania kuwa wanaume. Katika mazingira ya namna hii huwezi kuwa na ndoa, bali uwanja wa vita. Katika mazingira kama haya, kuachana itakuwa rahisi kama kumsukuma mlevi. Swali la pili. Ni kwa sababu pengine zamani waliolewa na watu wasiowajua. Zamani walikuwa wanachaguliwa wachumba. Siku hizi wanajichagulia. Ndoa ilikuwa ni kuvumiliana katika shida na raha. Leo ndoa ni haki sawa. Hivi kwa akili ya kawaida unaanzaje kuvumiliana na mtu usiyemjua? Siku hizi ndoa ni akili kichwani basi. Huna akili usiingie kwenye ndoa. Ngoja nikwambie, mwenye akili ni nani? Mwanaume mwenye akili ni yule anayeweza kutafuta pesa nyingi kiasi kwamba mke hawezi kumaliza. Na mwanamke mwenye akili ni yule anayeweza kumpata mwanaume wa jinsi hiyo. Zamani mabiharusi walipatikana, siku hizi mabiharusi wanapata. Unaanzaje kulia na wakati umepata? Bwana we. Swali la tatu. Au ni kwa sababu zamani walifunga ndoa, siku hizi mnabariki ndoa. Siku hizi mnafunga ndoa mkiwa aidha na mtoto au ujauzito. Na mmepanga chumba kimoja mwaka wa 9 sasa. Hivi hapo ukilia si uchuro. Halafu biharusi anataka avae shela kabisa na kitchen party juu. Shela maana yake binti hajamjua mwanaume na kitchen party ni mafunzo namna kumjua mume. Sasa unamfundisha nyani mzee kukwepa mishale, ndoa au maigizo? Chefu. Zamani bwana harusi alimjua binti siku ya harusi, na kwa makabila mengine ilikuwa lazima usichana utolewe siku hiyo hiyo. Mume akishindwa kuna vibabu vilimsaidia. Hivi kwa fedhea kama hii utaachaje kulia? Swali la nne. Ni kwa sababu vijana siku hizi hawataki kuoa. Kuolewa siku hizi ni shughuli pevu. Kuna wadada wanawarubuni wakaka ili wawaoe. Wengine wanakwenda kwa waganga ili waolewe na wengine wanalala mpaka makaburini ili waolewe. Zamani ilikuwa mdada analia kuondoka kwao. Siku hizi anachekelea kuondoka kwao. Sasa mtu uende kulala makaburini mwenyewe upate ndoa halafu ulie, ni kilio au maigizo? Kwanza hata wanaokujua watakushangaa. Yaani umemtega mwenyewe na kumrubuni ya kuoe, halafu usifurahi, utakuwa hamnazo. Umemtishia kumwacha mara kadhaa baada ya kumfumania. Halafu usiku anakuvisha pete madhabahuni, uache kupiga vigelegele. Thubutu. Swali la tano. Au kwa sababu zamani hapakuwa na wizi mitihani. Zamani mpaka unaingia kwenye chumba cha mitihani pepa haijavuja.
Siku hizi mtu anaingia kwenye ndoa na mabasi matatu ya mahusiano. Kuna binti mmoja aliwahi kumchekesha Dennis. Anasema, mwalimu, wanaume niliotembea nao zinajaa Superfeo tatu. Superfeo ni mabasi ya abiria kutoka Songea kwenda Dar es Salaam, Tanzania. Sasa binti kama huyo siku ya harusi yake ataanzia wapi kulia? Hivi kwa mfano, umeiba pepa ya form 4, ukalisovu vizuri. Halafu siku ya pepa unaikuta ni yenyewe. Utakusanya huku nalia? Thubutu, ukilia utakuwa unajifanyisha. Swali la sita. Ni kwa sababu zamani walilazimishwa kuolewa. Wa sasa ukimfuata leo, kesho anauliza bae lini ndoa. Zamani ukimgusa binti analia, siku hizi ukimgusa binti anapiga selfie na kuisambaza mitandaoni ili dunia ijue. Zamani ukiongea na binti anatafuna tafuna kucha. Siku hizi ukiongea na binti anakukazia macho tadhani anakudai. Ebo, dunia imerahisishwa sana. Enzi za kina Dennis Mpagaze unamsubiri binti nyuma ya nyumba yao mpaka usiku wa manane. Kumbe binti amesinzia zake hana habari. Mtoni au visimani ilikuwa ni makutano mazuri sana. Siku hizi mabinti hawaendi mtoni tena. Mambo yanabadilika jamani. Swali la saba. Huzuni ya kuiacha familia yao na kwenda kuanza maisha mapya huwa ipo. Lakini wanajikaza tu ili wasiharibu mekapu nini. Si unajua mekapu na maji ni sawa na paka na panya. Machozi yatafuta makeup bana. Kuna mpaka kope za kubandika na gundi. Sio uwanja wa masizi waliotumia wahenga. Siku hizi makeup ya uso tu ni mshahara wa mtu. Sio kwamba hawapendi kulia, lakini wataanza kulia zikija makeup rafiki na maji na machozi. Kwa sasa maji aina yoyote ile si rafiki kwa makeup. Ndio maana kipindi cha mvua wadada wanahangaika sana. Mvua ikianza, angalia wanavyotimua mbio na mawigi yao mikononi. Tena wengine magurubanja. Wako tayari kubaki utupu, lakini nguo zote alizonazo afunike kichwa na uso. Swali la nane. Walilia kwa sababu baada ya kuolewa walikuwa wanapelekwa mbali sana na kwao, kwa hiyo kuonana ni majaliwa tena. Zamani kuolewa kama kutolewa kafara. Maana hata nyimbo za harusi za zamani zililiza. Hakuna simu, hakuna TV, hakuna WhatsApp ya kushare picha. Waliishia kusema nusu ya kuonana. Hivi, unakumbuka kale kamsemo ka barua ni nusu ya kuonana? Siku hizi binti anafunga ndoa leo, kesho yuko nyumbani, anazunguka mtaani na mkono wenye pete juu. Sasa je, watajuaje? Swali la tisa. Ni kwa sababu zamani kulikuwa na aibu nini? Enzi za kina Mpagaze, binti walikuwa na aibu kiasi kwamba ukimtokea tu hakuangalii usoni. Muda wote kichwa chini, huku akichorachora ardhi kwa dole gumba la mguuni. Majani ya miti yalipata tabu sana, yalichumwa na kutupwa hayo. Nyasi ndo kabisa zilitafunwa balaa. Siku hizi hata ukimtokea msichana na kuangalia usoni, macho makavu akimaanisha hakuna jipya utakalomwambia. Tena anakwambia, sema shida yako bwana we. Swali la 10. Ndoa za siku hizi ni maonyesho ya kuarusha roho wabaya wao. Bi harusi badala ya kulia anakuwa makini kupepesa macho huku na huko ili awalingishie wabaya wake waliokuwa wanasema hawaolewi. Sasa akilia atawaonaje? Hapa ni fulu kukodoa macho haitebo. Lo! Akilia utadhani atampaja ishara ya usijali mchepuko wake kwamba wako pamoja. Ndoa za madotcom ni fulu shangwe. Maisha yenyewe ndo haya haya bwana. Tusichoshane. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa.